Ningeanguka hapo. So guys, remember to subscribe, like, share and comment. Aki ukue makini, sawa? We. Aya, niko. Wamefunga. Guys, tumeweza kukaa chini, hebu tuweze kusanitize simu, tuweze kujua what's happening. Ndio? So at least wametulia, hakuna vurugu. So tutaanza na simu ya nani? Na by then nikuulize, Liz, unapenda babe wako? Nianze hapo.
Eh, nampenda.
Unampenda? Na huyu ni nani kwako? Tuanze hapo pia.
Ni rafiki tu tulipatana na yeye kwa barabara, akaniambia anataka namba yangu, so mi nilimpatia tu namba. Na tukaanza kuvibe.
Kwa hivyo ni urafiki. Hatutapata kwa simu, maybe kuna mahali mna mapenzi.
Alikuwa amejaribu kuniambia ananipenda.
Umesikiza? Umejam?
Niko sawa.
Sasa alafu wewe unapenda mpenzi wako?
Nilikuwa nampenda. Eh.
Lakini saa hii hujajua.
Sahii sioni kama tutaendelea na hizi mambo.
Mbona umkufe moyo hivyo haraka hivyo?
Juu nimekuwa mloyal kwake.
Sawa basi, hebu tuweze kuona. Simu yako ni gani? Tunaanza na yako. Yako ni gani? Hey, niweke password. We, hadi unataka kuniangushia? Mbona uko na hasira hivi? Nani, sio nitulie.
Nishatulia.
Uliniambia by the way jina ni gani?
Sweet Killer.
Oh, napotea Sweet Killer. So guys, tuko kwa simu ya Sweet Killer. Hebu tuweze kuangalia inbox tuweze kuona kama kuna shit. Pia yeye isikue yani anasema anampenda mpenzi wake na maybe hampendi, maybe yakuwa kuna mtu mwingine, si ndio? So Liz, unaweza kuwa makini kwa simu nikisanitize usiseme maybe nakurukia, maybe sawa?
Chanja.
So tuko inbox guys. And inbox umesave by the Liz?
My forever.
Sawa, umesikia Liz? Hebu tuone kama inbox kuna mahali mmechat. M-Pesa. Credit ulikuwa umenunua leo mingi. Kwa hiyo ulikuwa unapigia nani? So M-Pesa mambo na kununua credit kwa kuliwa na okoa jahazi. Okay. So who is this Ken? Let me see Ken, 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 Ken. Hi, hi tu. Wewe mbona siku hizi job ufiki on time? Ken ni boss wako ama ni nani?
Ni manager wangu.
Oh, okay. Okay. Hakuna shit hapo. Inbox ni hizo message tu. Hebu tuweze kuona kama WhatsApp kuna message. So WhatsApp guys, kuna message hapa imepiniwa and the first person najiona ni wewe. Nimeona umempin. So guys, amepiniwa and hebu nione kama ni yeye. Maybe namba si yako juu profile yenye umeweka si hiyo. Si yako yani I mean. So hebu niweze kusoma mpole mpole hapa nione kama ni yenu ama ni yenu niachane nayo. Hii namba ni yako?
Hiyo ni namba yangu.
Ni yako. So hebu niachane nayo guys, hiyo yao. Tupeleke hapa chini. Brian. Hi hi tu. Ati siku hizi endi kusalimia watu, salimiangi watu. Okay. Kamwambia kwani lazima salamu, kwani siku hizi zimekuwa ugali. Akakwambia sikuwa na ubaya tu, nilikuwa nataka tu ukisalimia watu hata kama ni masaa ingine. Pia ukipatana mtu na mko na yeye unafaa kumsalimia. Oh. Mbona usisalimie watu?
Ah, ni venye tu sipendi story mob.
Nataka ukitoka kwako unaenda direct kwenye ulikuwa unaelekea.
Eh.
Sawa. Size. Size akakuuliza hi hi. Akakuuliza mbona siku hizi mam akikupigia simu uchukui? Ukasema pia nyinyi hamtakangi mtu afanye kazi na amani, ni masimu masimu. Akakuuliza yani unaweza sema hivyo na ni madhi? Ukamwambia si nilikuwa busy na alafu nikitokea nilimpigia.
Akakwambia ni sawa. Mbona uko mrude hivi? Ama utakangi kuongea na watu wewe?
Nakuanga tu rude.
Unajijua. We, sawa. So message za inbox guys, za WhatsApp zimeishia hapo, ya mwisho ni ya sis. Sioni message zingine. Ama tusome zenyu.
Hapana, si zetu ziko tu sawa.
Kuna za Margaret hapo, ex girlfriend yake, sijui kama
Oh, by the way hii. Magi. Mangi amekuuliza hi, ukamwambia hi. Akakuuliza, akakuita babe. Hey, kwani hizi message ni za lini? Kwani alikuwa ex wako?
Eh, Magi ni ex wangu.
Hebu confirm. Unajua, by the way, before you confirm, Magi umesha ex wake alikuwa nani?
Ashainiambia ex girlfriend yake alikuwa anaitwa Magi.
Magi. Hebu confirm. Ex wake alikuwa Magi. Hebu confirm.
Ashainiambia.
Ni yeye.
Kwanza mbona wanaitana babe ama hii ni ya babe?
Hebu angalia. Ni wewe unajua mlianzana lini na yeye?
Hizo ni za kitambo.
Oh, hizi ni za kitambo. Lakini mbona wakiwa wanaongea na ex kama
Si nimekwambia uangalie message hiyo ya mwisho ni gani? Waliongea lini?
oh, amemwambia hii ya mwisho.
Kitambo sana.
Manze siku hizi na date dem fulani na ni kama ananicheat vibaya, so I'm so disappointed and I'm so stressed as motherfucker.
Mlikuwa mna date na yeye?
Mm.
Ikafikishana sasa umemwacha.
Eh, tukaachana. Mm.
Na huyu mnaongelea na yeye ni huyu? Unaongea about huyu?
Eh, naongelelea Liz.
Na mbona sasa muanze kuongea na yeye?
Juu tuko free na yeye, juu pia yeye ana date. Mm.
We, ni sawa. Uko sawa na hiyo? Beth?
Niko sawa juu hadi time yenye wanaongea ni sometimes nakwanga na simu yake.
Oh, sawa sawa. So, unaweza jiwekea. So, Liz, ni gani yako? Oh, hii. So, niweke password. Guys, tuko simu ya Liz. Hebu tuweze kuona kama kuna mahali wana cheat ama imekuwaje, si ndio? Umesave aje rafiki yako? Huyu unasema ni rafiki yako.
Huyu nimemsave tu jina yake Clever.
Jina yake ni Clever. Na huyu
Nimemsave mine.
Mine. Okay. So nikiona mine nijue ni yeye. Umesikia? You are mine. So guys, tuko inbox. But tuweze kuni. Sasa wewe umeingia kwa mapenzi, unasikia venye umeseviwa. Umeseviwa na jina yako. Sasa na unasema uko kwa mapenzi. Mbona ujiweke kwa mapenzi upendwi?
Mi sikuwa najua kama hanipendi, lakini mi sikuwa najua kama ana date. Nilikuwa nadhani ata date hiyo jina baadaye. Unajua ni hiyo alisave tu wakati tulipatana naye hivyo. Hadi mimi nilijisave.
Mmekaa for how long?
Tuko na wiki 3.
Wiki 3.
Mi hajaniambia kuhusu huyu.
Sawa basi. Hebu nione kama ni wiki 3 umekuwa na yeye. So guys, tuko inbox. Tuweze kusanitize sasa simu ya Liz. Tuko simu ya Liz. So guys, tuko inbox. So naona message ya kwanza hapa, pesa. Hebu nione nani amemtumia pesa. Ken, who is Ken? Oh, Brian Otieno. Kakutumia 500. Nani huyu? Who is Brian?
Ah, huyo ni customer hapo kwa job alinitumia hiyo.
Oh, pia uko job? Okay. Hiyo 50 bob. Oh, ni job gani hii juu? Ama ni shop ya vitu za kukula ama nini juu naona?
Sawa, wanalipa na
Na mbona walipe na hii simu yako?
juu sina till, sa lazima wanitumie juu ya kuconfirm.
Oh. Yaani mwenye amekuajiri amekwambia uwekangue hapa ama? Okay. So naona M-Pesa yake venye pesa inaingia, I think ni mambo na job, I don't know. Yeye anajua. Oh, unajua hiyo kazi?
Mm.
Unajua pesa inaekangwa kwake?
Eh, najua.
Okay. Na uko kwa simu.
Tuweze kuona pamoja, si ndio? Useme maybe nimeruka, maybe namtetea, unaona? So tukiteremka hivyo kiasi naona Bernard kuuliza hi hi. Wacha kunyamaza sana hadi salamu mtu anamsalimia watu. Hadi status huwa una view hadi huwezi comment. Kamwambia aki ni venye nakuanga sometimes na view lakini hata sijuangi nimeview ya nani. Okay. Susan, hi hi. Ati ule jamaa wa pale chini ulisemanga aje? Utaniconnect na yeye ama ulisema aje? Akakwambia, ukamwambia ni sawa, hebu nitaongea na yeye nione itakuwa aje. Wewe una connectigi watu na watu na madem.
Sasa si nakuanga nimesikizana na watu.
Sawa, connect ni wewe kuconnect.
Amekuwa connector.
So wewe ndio unawatafutia.
Si kuconnect. Ni venye tu nilikuwa na dem fulani hapo best yangu Susan akaniambia amembamba.
Si ndio?
Sasa mimi ningefanya.
So akimbamba yeye ziende kujinini kujitafutia.
Si mimi nikamwambia nitamconnect. Mimi aliniona na yeye so
So si pia yeye ni mtu na anaweza enda ajitetee, ama wewe ndio unajua kuteteana kuliko wengine.
Si ungempea tu namba yake.
Bidhe ungempea namba by the.
that's why nilimwambia nitamconnect.
We, ni sawa basi.
Nimeanza kuchanganyikiwa.
Huyu dem ni mdramatic by the way.
We. So inbox imeishia hapo, hebu tuweze kwenda WhatsApp. Umeniambia umemsave mine. By the profile ni wewe. Mwachana hiyo. By the way, hata wewe umepiniwa. Na mbona sasa Liz? Huyu amekupin, umeona message zake ziko sawa. Huyu wewe umepin huyu. Na mbona sasa utoke kwa relationship yenu basi? Akiwa mnapendana juu for that long 3 weeks ungekuwa saa hii umechange jina venye umemsave.
Anaenda tena
Mbona sasa yani
hadi ananicheat na hakuna kitu anakosanga. Like seriously.
Juu mimi niliona by the way, I'm tired of this. I'm so fucking tired.
Okay.
Yeah.
Ungesema.
Kwa hivyo una cheat, niache kuangalia. Umeniambia by the way umemsave aje?
Clever.
Hebu muangalie.
Hebu nione kama kuna Trevor before tuende.
Clever.
Trevor. Trevor. Oh, by the way iko hapa. Nani alianza? Trevor alianza akamuuliza hi. Liz akajibu hi tu. Akamwambia ati na leo uko wapi? Akamwambia niko tu allowed but masaa ingine nitakuwa job. Akamwambia before ufike kwa job si unipitie kwangu. Liz akasema ni sawa, unataka aje? But nani umedelete message Liz juu hizi ni za last week. Naona last week.
Nilikuwa nimemwambia kuna kitu nataka tuongee.
Nini hiyo? Hebu nione message. Si message ziko hapa.
So acha tuone.
Hebu tuone. Akamwambia ni sawa. Sasa ni I think ulikujanga, I don't know, sijui nikukujua ama ilifikishana wapi juu hakuna chat na hapo zingine mlidiscuss kenye ulikuwa unataka. Akasema hi, akasema hi tu. Umeamka aje? Ukasema umeamka poa, uko sawa. Na wewe umeamka aje? Akasema uko poa. Sasa kuna mahali umeitana babe na leo si unipeleke out juu si uko kazi na pia wewe leo hukuangi kazi.
Hiyo ni maandishi.
Ni Monday. Yaani ndio umejisemea.
Hawa sasa nakwambia hawa wasee ni wa dramatic vibaya sana.
Sasa mimi hakuna kitu nilikuwa najua ni nini.
Unajua amekuwa akifanya mnafanya vitu huku unajua aje, si ungemuuliza.
Sasa mimi hebu angalia kwa chat zetu kama kuna mahali ameniambia na date.
Unajuana aje na mtu 3 weeks na uko tu na yeye.
Na si umemwambia na babe si unakuwa msweet sana. Hii ni nini?
Sio mimi siko najua kitu.
Yeah, juu hakuwa anajua na date na yeye.
Sasa ni msweet aje? Si that means umelala na yeye unajua venye yako.
Sasa hiyo ni type ya kunini kumjaribu kumvuta.
Huwezi mwambia msee huyu ni msweet na
Yeah, tushailala na yeye,
Aya, umeshampea.
aya sawa.
nishaimpea.
Mko sawa, mna date.
Yeah, I want to date him.
Unataka kumdate? Si ni sawa?
Utaitikia hivyo.
Acha tu wa date.
Juu, I'm tired, I'm tired.
Juu unacheki huyu msee.
Juu ni provide by the way.
Sasa nini?
Mi niliona cheki, niliona cheki.
Cheki, unajua huyu msee anaongea vitu zenye anaropokwa tu.
Si kuropokwa by the way.
Unacheki. Unacheki.
Niliona
Sasa kama amesema hataki.
Uliona nini?
I need to be straight by the way juu this life.
Juu nini?
Jua ni provide.
Sasa aje?
Sikuprovide.
Tangu atoke job, anataka tu tushinde hapa kwa nyumba kaa tumelala. Tutakula nini?
So hata tukishinda tumelala jioni tunakosanga sapa, tushaikosa sapa.
Tutavaa nini? Juu ni mimi na provide si wewe. Si mimi ndo huwa na provide si wewe.
Wewe usijaribu.
Sasa utulie ni nini?
Sasa si nyinyi wawili mko job, nyinyi wawili mko job.
Sasa unakuja kupigania kwangu.
Yeye alifutwa, alitoka job, hayuko job sahi.
Ulitoka job lini?
Niko job lakini si nilikuwa na savings, Alafu nini
Ehe.
Sasa unataka kupigania hadi kwangu.
ananiambia ati amekuwa nini?
Nini sis?
Nini? Si utulie, unaita nani sis bro? Unaita nani sis?
Acheni, msichapane, hebu achaneni.
Wewe sawa, mimi utulie,
Sasa
Unajua utagongwa.
sawa.
Tulie pia wewe, si utulie.
mnadai kupiga cheki clever. Cheki me, I want to make this clear.
Zi, sitaki mimi I wanna go na nimesha kuacha by the way.
Ah, piganeni hadi nyinyi.
It's okay.
We deal na yeye.
Pia mimi I'm so tired. I need to be. Fuck you.
Toka hadi hapa.
Sasa umeenda. Sasa umenitafuta alafu unaenda. Eh?
Na nataka hiyo simu yenye nilikubuyia motherfucker, unasikia? Nataka hiyo simu yenye nilimbuyia.
Alisi.
Guy.
Nachukua. Hiyo simu ni mimi nilimbuyia motherfucker na ananicheat na anasema ati ni ananiprovidea nini motherfucker, mbuyia simu yake.
Sasa ni sawa basi.
Nitambaia.
Basi sasa naona umenitafuta, si utanigoja huko nje.
Tutaongea kwa simu.
Wa, ni sawa basi Liz. Sasa mbona ufanye hivyo?
Juu mimi nimechoka.
Kwani hukuniambia?
Unajua I'm so tired. Kwa nimekwambia kuna tunadai tuongelele. Tunakumbuka nikikwambia hivyo.
Nini hiyo mnaongelea?
Okay, nilikuwa nataka kumwambia.